Nimeweza kufika hapa katika Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL ambalo ni shirika kongwe katika nchi yetu na limekuwa likitoa huduma za mawasiliano, lakini vile vile na shughuli mbalimbali zinazoambatana na mawasiliano ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sasa hivi tunaweza kumpongeza sana Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Shirika limeendelea kuboreshwa, shirika limeendelea kutoa huduma mbalimbali ambazo zinaendana na wakati. Kama tunavyofahamu, ni moja ya mashirika ya watoa huduma na kazi zake ndani zipo kibiashara kidogo, lakini vile vile ni zaidi kutoa huduma kwa wananchi, kusogeza huduma ya mawasiliano kwa wananchi. Kama tunavyofahamu, tuna mashirika mengi tuna kampuni nyingi za watoa huduma, lakini wengi wanafanya kibiashara na wanajielekeza zaidi maeneo ambayo yanakuwa ni rafiki katika kuona wanaweza kupata vipato vikubwa. Lakini kwa TTCL kama shirika la serikali linajielekeza maeneo yale ambayo yana changamoto zaidi kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma kama serikali. Kwa hiyo nipende kupongeza uongozi wa TTCL kwa namna ambavyo wameendelea kufanya kazi nzuri na kuona kwamba huduma ya mawasiliano hasa pembezoni mwa miji inafika bila wasiwasi. Kwa maeneo ya pembezoni mwa miji tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, mwezi wa 9 wameweza kusaini mkataba kujenga minara 636. Unaposema minara 636, hii ni Tanzania nzima. Na ukiangalia minara 600 maana yake maeneo yote ambayo bado huduma ya mawasiliano haijafika vizuri tunakwenda kuifikia. Kwa hiyo kwenye hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu benki ya Exim China kuweza kufanya mkataba na Wizara yetu ya Fedha ili TTCL iweze kujenga minara hii, na tunaamini kwa maelekezo ambayo tumepeana watakwenda kusimamia kazi hii. Lengo ni kuona mwananchi wa Tanzania yule ambaye yuko pembezoni mwa mji na yeye anaweza kufikiwa. Lakini vile vile tuna minara 757 ambayo tumewagaia watoa huduma mbalimbali. Wao kama TTCL walipata zaidi ya minara 200, minara michache imeweza kuwashwa, minara kadhaa inaendelea na utekelezaji, lakini na minara ile ambayo bado utekelezaji haujaanza tayari wakandarasi wamepatikana, na lengo ni kuona sasa wakandarasi hawa waingie kazini kujenga hii minara kwa wakati, ili maeneo yale ambayo yako pembezoni mwa miji iende kuboreka kimawasiliano. Kwenye hili niendelee kukupongeza DG pamoja na management yako yote, kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Lakini kikubwa kwa shirika hili la mawasiliano Tanzania TTCL la kujivunia ni ujenzi wa mkongo wa mawasiliano. Ujenzi huu umekuwa ni wa kivutio sana barani Afrika. Juzi tulikuwa Zambia, mkongo wa taifa umekuwa ni kivutio. Tunaweza kutoa huduma katika nchi sita. Tunatoa huduma Malawi, Zambia, Burundi, Uganda, Mozambique. Hawa wote wanaweza kupata mawasiliano kwenye nchi zao kwa kuutegemea huu mkongo wa taifa ambao Mheshimiwa Rais aliruhusu fedha nyingi kutumika na wataalamu wetu wa ndani wako makini, mkongo umejengwa vizuri na bado tunaendelea kuutanua ili kuona kwamba unaendelea kuleta tija kwa taifa letu. Kupitia mkongo tuna faiba mlangoni. Hii ni huduma ambayo Watanzania tunapaswa kuichangamkia. Faiba mlangoni maana yake unaletewa huduma ya data pamoja na sauti nyumbani kwako. Wewe kama mzazi ukiweza kufunga hii faiba mlangoni, unalipia kwa mwezi fedha kidogo tu ya kuchangia huduma ili mawasiliano yaendelee kuimarika. Lakini wewe pamoja na familia yako hiyo ya watu 6, hiyo ya watu 10, wote mnaweza kupata huduma ya data. Lakini vile vile sasa tunakwenda nje zaidi kuona kwamba na huduma ya sauti kwa maana ya kupiga simu inakwenda kuwezekana. Kwa hiyo nipongeze sana TTCL kwa jitihada na mipango hii mizuri walionayo. Lengo hapa ni kuona kwamba jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunaendelea kuziunga mkono na kuhakikisha mawasiliano ndani ya nchi kona zote, iwe ni huko kijijini kabisa, iwe katikati ya mji, kuwe na usikivu unaoridhisha. Lakini vile vile nipende kuongelea swala la T-Pesa. TTCL wana huduma ya T-Pesa kama ilivyo kwenye makampuni mengine. Kwa hiyo pia niweze kutoa wito kwa Watanzania kuchangamkia fursa hii kwa sababu huduma hii ni rafiki, ni nafuu na wanaendelea kuiboresha kuona kwamba makundi mbalimbali ya rika mbalimbali yenye uwezo mbalimbali wanaendelea kufikiwa katika ubora, lakini vile vile kwa gharama nafuu. Wanaweza ukaweza kulipa bill kwa kutumia T-Pesa, lakini vile vile ukafanya huduma za kutuma na kupokea fedha kama ilivyo kwingine. Lakini swala hapa la msingi ni uharaka na umakini ambao unafanyika ndani ya shirika la kiserikali. Ni shirika la umma ambalo wananchi ni shirika letu. Kwa hiyo nipende kuwaalika tuweze kutumia T-Pesa pamoja na huduma nyingine zote ambazo zinatolewa ndani ya shirika letu la TTCL.
Katika hili eneo ambalo sisi tunalishughulikia la mawasiliano. Kwa hiyo tumemweleza Mheshimiwa Naibu Waziri ni shughuli gani ambazo tunazifanya, na kimsingi ni kwamba kuna shughuli kadhaa zinazohusiana na ili eneo la mawasiliano ambayo shirika linafanya, ikiwa ni pamoja na shughuli zinazohusiana na kutoa mawasiliano yanayohusiana na mkongo wa taifa. Kama mnavyojua, mkongo wa taifa uko chini ya shirika, ambao katika mkongo tunawezesha wanaotoa huduma za mawasiliano mbalimbali kuweza kutoa huduma zao. Lakini vile vile kuna huduma zile za kawaida za mawasiliano ambazo tunafanya kwa kutumia upande wa sauti, lakini vile vile upande wa data ambazo tunaendelea kufanya hizo huduma. Tumekuwa tunazifanya kwa siku za nyuma, lakini tunaendelea vile vile kuzifanya mpaka sasa hivi. Kuna huduma za kifedha ambazo tuna kampuni tanzu yetu ya T-Pesa ambayo inafanya huduma hizo za kuwezesha miamala mbalimbali ya kifedha. Kwa hiyo pia tuko katika hiyo sekta ndogo ya fedha ambapo vile vile tupo tunatoa huduma hizo. Lakini vile vile tuna huduma za data center ambazo tunawakaribisha wateja mbalimbali kutokea sekta binafsi na sekta ya umma kwa ajili ya utunzaji wa data zao, na pale wanapohitaji kuzipata wanazipata kwa njia ambayo ni rahisi. Kwa hiyo hayo ni kati ya majukumu ambayo tunayafanya kama shirika, lakini vile vile kuna huduma zingine ambazo sasa hivi tunazifanya kwa kasi kubwa sana, ambayo ni kuwafikishia wateja wetu ikiwa ni nyumbani, lakini vile vile maofisini, ambayo ni huduma tunaita ya fiber mlangoni. Kwa hiyo tunawapelekea wateja wetu huduma ya internet ambazo wanazipata moja kwa moja kutoka shirika letu, lakini zinawasaidia kupata mawasiliano kwa njia ambayo ni ya kasi kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa. Kwa hiyo tumemweleza Mheshimiwa Naibu Waziri kuhusiana na hizo shughuli tunazozifanya, lakini vile vile mipango ambayo tunayo kwa siku za mbele, ikiwa ni pamoja na kuziwezesha hizi nchi zetu, nchi ambazo zinapakana na sisi kuweza kufikia mkongo ambao unatokea baharini unapitia kwenye nchi yetu, ambao sisi tuna hiyo faida ya kuwa na bahari, na hivyo kupeleka mawasiliano haya kwenye hizi nchi za jirani na wao kuwafikishia mawasiliano haya wananchi wao. Lakini pia tuna huduma tunazozitoa kwenye upande wa mawasiliano ya simu haya tunaita mobile network. Kama mnajua tuna kampuni yetu pia inatoa huduma hizo, na sisi kama taasisi ambayo iko chini ya wizara inayomilikiwa na serikali tunatoa hizi huduma kibiashara, lakini vile vile kimkakati.